Well, mambo yako yanakwendaje? Natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi, lakini kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba kuna kitu ambacho nimekuja nacho kwa kukujuza mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Bana, ukiachana na habari ama issue ambayo imeshika kasi huko Instagram na hata YouTube na sehemu mbalimbali kwenye social media, Harmonize pamoja na Sara. Ngoja nitoke huko kidogo sasa hivi nikulete kwa Mama Dangote bana. Mama Dangote ametoa yake ya moyoni kwa mara ya kwanza, na kama sio mara ya kwanza basi zaidi na zaidi kumzungumzia kipindi hiki yule mwanadada Ifa ambaye ana madai ya kwamba yeye amezaa na Uncle Shamte kipindi cha nyuma huko, kwamba ana mtoto anayefahamika kwa jina la nani, si yule ni mtoto wa kiume mdogo mdogo tu hivi, ambaye yeye huwa anadai kwamba amezaa na Uncle Shamte. Sasa sijajua alizaa naye kipindi gani, na hata Uncle Shamte mwenyewe hajawahi kulithibitisha hilo. So mwanamke amekuwa story nyingi hope umezisikia kuhusiana na yeye. Anafahamika kwa jina la Ifa. Hata ukienda Instagram ukiandika Ifa_1 utampata huyo mwanadada. Sasa ni story nyingi sana zimezuka na mengi sana yamezungumziwa kuhusiana na huyo mwanamama ama mwanadada kuwa anarushaga vijembe sana kwa Mama Dangote kuhusiana na yeye pamoja na Uncle Shamte, na kudai kwamba Mama Dangote alimchukua Shamte akiwa mikononi mwake. Mbali na hivyo, anadiriki kusema kwamba yule mtoto ni wa Uncle Shamte. Sasa sijajua kama ni wake, kama anatoa matunzo na ni vipi. Uncle Shamte mwenyewe hajawahi kuzungumzia hilo hadi leo. Kwa hiyo hizo habari zote Mama Dangote huwa anazisikia alafu anazipuuziaga kwa sababu anaona hazina impact, alafu kizingatia yeye ni mtu mzima, hawezi akadili na mambo kama hayo. Watu wengi sana walitamani kuona tamko ama kuona maneno ya Diamond kuhusiana na hilo, na I mean maneno ya Mama Dangote kuhusiana na hilo, kwa sababu kipindi ambacho huyu mwanadada alikazana kusema kwamba huyo mtoto amezaa na Uncle Shamte, I mean Mama Dangote ndipo pale alivyoenda kwenye biography yake na I mean not biography, kabla ya kuandika pale alishazungumza kwamba yeye anachofahamu kwamba Uncle Shamte ana watoto watatu tu, na akawataja wale watoto wake yeye kwamba Diamond, Esma pamoja na Romy Johnson, hao ndio watoto wake, lakini pamoja na watoto wa mume wake. Kwa habari ya watoto wengine huko nje hajui, na hata mahusiano yake mengine hayajui. Hivi karibuni tunafahamu mama yake na Diamond Platnumz alikuwa pale Wasafi Media katika kuzungumza mawili matatu kupitia kipindi cha Mashamshamu ambako yuko Dida. Amezungumza mengi na hope nilikusogezea habari kuhusiana na mojawapo ya maneno ambayo alizungumza kuhusiana na Diamond kwamba huwa kama mama anakuazika, kwamba sometimes Diamond huwa anamkosea, anafikia anafura hasira mpaka anamtandika vibao mtoto wake. Na akazungumza pia kwa aina ya wakwe ambao anatamani awe nao, ama wake, mke ambaye Diamond anatamani yeye mama mkwe aolewe na Diamond Platnumz. Sasa amezungumza mengi, lakini sitaki kurudi nyuma. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza, I mean Dida alimuuliza kwa habari ya huyo mwanamke Ifa ambaye anadai kwamba alikuwa na mahusiano na amezaa naye Uncle Shamte, na watu wengi wakasema Uncle Shamte yuko na Mama Dangote, lakini usikute pengine huku anachepuka bado na huyu mdada, na kama ni mtoto wake basi anaendelea kutoa matunzo. Sasa Mama Dangote alivyoulizwa kuhusu hilo, yeye mwenyewe akajibu akasema kwamba unajua raha ya mtu uonekane naye, sio unaongea tu maneno kujaza nanilia maneno mengi huko Instagram ili na wewe uwe star ama ni vipi, alafu unaongea maneno ambayo hauna uthibitisho nayo. Ni sawa ni mtu wako, je, una uthibitisho gani? Posti zenu mlivyokuwa pamoja, vile ambavyo mlivyompata huyo mtoto na mambo mengine kama enzi za mahusiano yenu, je, hamkupiga picha, ziko wapi? Ndio kitu ambacho amekimaanisha Mama Dangote. Kwa mfano kama hizi picha ambazo zinaonekana sasa hivi za Harmonize kuonekana na mtoto wake, kuna picha nyingine za kitambo ambapo mtoto alivyokuwa mchanga kabisa. Hivyo hata yeye alivyoposti ni uthibitisho kabisa kwamba tangu mtoto anazaliwa Harmonize alikuwa anajua na alishiriki kikamilifu. Lakini kwa upande wa Ifa anavyozungumza kwa habari ya kwamba huyu mtoto ni wa Uncle Shamte, Mama Dangote bado anapinga na kusema kwamba unaongea vitu ambavyo hauna uhakika nayo. Mtu uwe naye lakini uonekane naye, kwamba leo umeenda naye sehemu fulani, ulikuwa naye, ni kila sehemu ulikuwa unaongozana naye na mapicha picha mengi, lakini wewe unaongea tu. Na hapa akasema kwamba yani unakuwa unaongea kwamba yani uko naye lakini hauonekani naye, halafu hauko naye wala nini. Je, ni kitu gani ambacho nakizungumza kwamba yani hakina maana, hauna picha ya uthibitisho, yani kwamba una madai ya kwamba ni mtu wangu nimezaa naye na vitu vingine kama ni vipi ambavyo itathibitishia. Kwa mfano kama yeye sasa hivi anajinadi yuko na Uncle Shamte kwa sababu kila mara yuko naye, kila mara picha zinaonekana kwamba Uncle Shamte ni mali ya nani, ni mali ya Mama Dangote, na Mama Dangote ni mali ya Uncle Shamte. Kwa hiyo mtu kidogo hata inasaidia baadaye Kuvurugana huko, kuna picha ambazo zipo kumbukizi kwamba walishawahi kupiga pamoja. Sasa wao je, mahusiano yao yalikuwa ya chini ama yalikuwaje? Kwa Mama Dangote amekiri kwa kusema kwamba yeye anasikia tu habari zake sawa zipo, na hivyo ambavyo anasema kwamba Uncle Shamte ni amezaa naye, uthibitisho uko wapi? Kwa sababu yeye hakuwahi kuwaona wako wote, kwamba angekaa basi angeamini. Sasa watu wengine wakasema Mama Dangote hayo yote ya kuzungumza na nini ya nini, utabishanaje na watoto wadogo kama vile wakati wewe ni mtu mzima na una miaka mingi kwenye ndoa sasa hivi? Achana nao, kwa sababu watu wengine wa namna hiyo huwa wanatumwa tu kuharibu yani vile amani za watu, na wala huwa hawana lolote. Ngoja nikupitishe kwenye upande wa comment, lakini watu wengi sana waambia Mama Dangote, yani walimshauri kwamba mambo kama haya unakuwa unanyamaza tu, kwa sababu mtu unayeongea naye yule ni mtoto wa Kiswahili, japokuwa naye pia ni wa Kiswahili, lakini pia wewe kwa umri wako haupaswi kujibishana na yule mwanamke. Lakini pia hata level ya mahusiano ambayo uko nayo na Uncle Shamte ni jibu tosha kwa wote ambao wanamzungumzia Ifa ama yule mwanamke. Kuna mwingine hapa akacomment akasema huyo mtoto ndo hana adabu, kula sahani moja na mama zake. I say, yani kwamba huyo Ifa ndo hana adabu, kwamba inakuwaje unagombania mwanaume wa mtu ambaye, yani kwa mfano, kwa sababu kwanza hata umri wa Uncle Shamte na huyo Ifa ni kwamba hata hivyo I mean Uncle Shamte angempita sana kiumri. Lakini pia panachozungumzia ni kwamba Mama Dangote ni mtu mzima sana, wala asingetakiwa kuwa na ugomvi naye. Yule dada angetakiwa kuwa na ugomvi na watu wa rika zake kuhusiana na wanaume, lakini sio Mama Dangote. Lakini kuna mmoja pia akacomment akasema, najiuliza yule mtoto alimpatia wapi, au ndo anajidanganya ajui kuwapiga picha na vitu hawajui hajui hawapigi picha wana, sielewi ana maana gani, lakini wanasema kwamba anamaanisha kwamba anajiuliza kwamba yule mtoto walimpatia wapi. Mwingine akasema huyu mama Regenero angekuwa kaenda shule au ana akili, angekuwa anaenda kwa radio kuhamasisha wanawake, angekuwa wa maana. Yani ni kwamba kwa nchi, ila kwa akili yake iko na Shamte. Yani ni kwamba kwa hivi anavyozungumza mara kwa mara kwenda kwenye media, basi angekuwa anaenda kuongea vitu vya maana, kwamba kuhamasisha watu kuhusiana na wanawake, labda angekuwa na kampeni zake ama na foundation zake kuhusiana na mambo ambayo ya maana kuliko haya, basi angekuwa anafanya la maana kuliko hivi ambavyo anavizungumza. Lakini mwingine akasema wewe mama acha kilomo. Jamani, sijui anamaanisha nini. Lakini mwingine akacomment akasema naona hii radio ni ya familia sasa, kwa maana ya kwamba watu wengi wana familia, yani wale wana familia wakienda pale ndo huwa wanamaliza kabisa hasira zao na wanatoa siri zao nyingi. Mwingine akasema yani mama mzima unaanza kupigizana kelele na binti kama mwanao kisa mwanaume. Hehe, litakukuta jambo labda sio kwa wanaume wa Tanzania. Kwa bado kuna wengine wanamnanga na kumwambia kwamba hebu ungeendelea tu kufanya mambo ya msingi kuliko kukaa na kujibizana na yule mwanamke kisa Uncle Shamte. Mwingine akacomment akasema sasa kama mume wake kwa Mama Dangote kafuata nini au brutiki kwenye Instagram. Mwingine akasema huyo dada ni mjinga kweli. Mwingine akacomment akasema sasa huyo mama ni mtoto mdogo, mbona naye ni mtu mzima tu. Kwa hiyo watu wengi sana ni kama wamemkejeli Mama Dangote kwamba kuna vitu vya maana zaidi vya kuzungumza kwenye media, lakini sio hivyo. Japokuwa sawa, unajua sometimes unaweza ukaitwa kwenye interview kama hizo, wenyewe waliokuita wanakuwa na maswali yao kwamba ni muda mrefu hujazungumza na mengi yametokea hapa kati, hebu leo tueleze jinsi inavyokuwa. Sometimes hawa watangazaji ama wanaouliza maswali huwa nao wana yale maswali ya kichokozi ambayo anamfanya mtu ajibu ama azungumze kitu ambacho hakutarajia kukizungumza. Kwa Mama Dangote yeye ameongea ukweli wake kwamba yeye anadai kwamba yeye ana mahusiano ama amezaa na Uncle Shamte, lakini mbona hatuna uthibitisho? Hamjawahi kupiga picha, sijawahi kuona sehemu mkiwa pamoja, mimi nitaamini vipi hivyo? Na ndio maana hadi leo kesho Mama Dangote unapomuuliza kwa habari ya kwamba ana mtoto mwingine na yule, anakana, anakwambia mimi ninachojua mume wangu ana watoto watatu ambaye ni watoto wake yeye Mama Dangote, ambaye ni Diamond, Romy Johnson pamoja na Esma Platnumz. Wewe unahisi Mama Dangote amefanya kitu cha maana kwenda kuzungumza hayo kwenye media, kumzungumzia huyo mwanamke ambaye anadai kwamba amezaa na mume wake ambaye ni Uncle Shamte, ama amevuruga? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada ni kutakia wakati mwema.